Katika kipindi hiki cha uchaguzi kunakuwa na sera nyingi sana ambazo zinatolewa na wagombea katika nyadhifa mbalimbali, na leo tujaribu kuangazia kwa mgombea wa ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM katika jimbo la Ukonga, ndugu Alawi Abdalla Rwegoshora, ambaye pia ni katibu wa jumuiya ya Watanzania ambao wanaishi China. Ameonyesha dhamira ya dhati kuleta mabadiliko chanya katika jamii kupitia ahadi mbalimbali zenye kuakisi mahitaji halisi ya wananchi wa jimbo hilo. Katika kampeni zake za kuwania kupitishwa na chama chake, Alawi ameweka wazi mpango wa kuboresha miundombinu ya barabara kwa kuleta mashine tatu za kuchimba barabara, hatua itakayosaidia kupunguza adha ya usafiri na kuimarisha upatikanaji wa huduma muhimu kwa wananchi. Vijana pia hawajasahaulika katika ajenda yake. Ameahidi kufadhili vijana watatu kila mwaka kwenda kusoma shahada nje ya nchi kwa kushirikiana na taasisi za kimataifa alizojenga nazo uhusiano. Lengo kuu ni kuongeza wataalamu waliobobea ambao baada ya masomo yao watarudi kuisaidia nchi katika nyanja mbalimbali. Katika upande wake wa kukuza uchumi wa ndani, Alawi amesisitiza ujenzi wa soko la kisasa katika eneo la Gongo la Mboto ambalo linaelezwa kuwa tayari maandalizi ya awali yameishaanza kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo wa ndani na nje ya nchi. Mradi huu unalenga kuwainua kiuchumi wajasiriamali na wafanyabiashara wadogo wadogo wanaotegemea biashara ndogo ndogo kama chanzo chao kikuu cha kipato. Cha kuvutia zaidi ni kwamba miradi yote imepangwa kutekelezwa na kutumia rasilimali na mahusiano yake binafsi bila kutegemea bajeti ya serikali au ya jimbo. Hili limezidi kuimarisha imani ya wananchi kwake, wakitazama kama kiongozi mwenye moyo kujitolea na uzalendo wa kweli. Je, kwa maoni yako, unadhani ahadi hizi ambazo zinatolewa na mgombea huyu ni kwa sababu ya kutaka kupata kiti hicho cha ubunge au ni dhamira yake ya dhati katika kuimarisha uchumi wa ndani?